Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baad. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, muadham shekhe wetu wa wilaya, Mwenyezi Mungu inshallah atuhifadhie baraka yetu hii. Muadham imamu wa eneo hili, muadham mzee wetu mzee Sadamu, muadham mheshimiwa muhasibu wa msikiti wetu Masjidur Rahman, katibu wa msikiti wa Rahman, ustadhi wa Masjidur Rahman, Alhabib Sheikh Jumua bin Ayubu, naibu imamu kule Masjidul Fath Majengo anaita hivyo, na waalimu wote mlioko, wazee. Kwa kauli fupi kwamba wanasiasa wana kauli yao wakisema itifaki inakwenda sawa sawa. Kikao hiki ni kikao cha dua ambacho ndani yake kumefanyika mambo mengi sana, na yote yakinukuliwa katika Qur'ani tukufu na sunna za Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sitosema mengi isipokuwa yuko sahaba moja alikwenda mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na maelezo haya ametusimulia Mama Aisha radhiyallahu anha. Sahaba huyo alikwenda kwa Mtume, alipofika akauliza akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mungu, inna ummi ftulitat, kwa uhakika mama yangu amekufa ghafla, walam tuswi, lakini hakupata nafasi ya kuacha wasia, kafa haraka haraka, hakupata nafasi ya kuacha wasia. Pengine bwana wanangu, mimi nakufa sasa, nikifa pengine mfanye moja, mfanye na mbili, mfanye na tatu. Hakupata nafasi hiyo. Wa adhunnuha law takallamat, lakini ni mdhaniavyo mama yangu kama angelipata nafasi ya kusema, tasaddaqat, basi angesema mwanangu, naomba unitolee sadaka. Mama yangu kama angelipata nafasi ya kusema angesema mwanangu, mimi ndio nakwenda, maisha yangu hapa ndio imefika tamati, nitolee sadaka. Sasa nimekuja kuuliza, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nielekeze, kwa sababu dini hii tunajifunza kutoka kwako, naomba nielekeze. Afalaha ajrun in tasaddaqtu anha, je, mama yangu atapata thawabu na ujira iwapo nitamtolea sadaka? Mtume Muhammadin akamwambia naam, ndiyo mama huyo ukamtolea sadaka itafika malipo atalipwa yeye. Umetoa sadaka huko duniani, malipo atalipwa yeye kule barzakh. Na bila shaka hapa kuna sadaka zimeandaliwa kwa macho yanavyoniambia. Tumswalini Nabii Muhammad. Sasa hadithi inachotufunza ni kwamba sadaka ikitolewa kwa lengo la anayetolewa ni marehemu inafika, na bila kubagua ni sadaka gani, ni yoyote, kwa sababu Mtume hajakaidisha. Mtume hakusema bwana wewe mtolee kisima cha maji. Sasa Mtume angesema kisima cha maji, je, yule mzazi ambaye watoto wake hawana uwezo wa kuchimba kisima cha maji wafanye vipi? Mtume anasema ni sadaka yote tu, ni 100 bwana, chukua 100 hii, lakini sadaka hii ni ya mama yangu. Basi inakwenda. Sadaka hii ni ya baba yangu, inafika, ni yoyote. Mtu asituchagulie, mtu asituchagulie kwamba toweni sadaka fulani tumswalie Nabii Muhammad. Hapana. Katika tafsiri hiyo Al-Imamu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Akatafsiri maneno haya akasema, aimmatul islami, maimamu wa dini ya Kiislamu, muttafiquna ala intifai lmayiti biduai lkhalqi lahu wa bima yumalu. Unaona, akasema no, wa bima yumalu anhu anil birri, akasema maneno hayo kwamba maimamu wanawachuoni wa dini ya Kiislamu muttafiqun, wameafikiana, wamekubaliana ala intifai lmayiti biduai lkhalqi lahu, kwamba marehemu anapata manufaa kwa kule kuombea dua na wenzake alioacha. Marehemu, dua zetu tukisema Allahumma ighfir lahu warhamuhu waafihi waafu anhu, wanawazuoni wote hakuna hata moja anasema haifiki dua hiyo. Asema wote wamekubaliana kwamba dua inayoombwa kupelekwa kwa marehemu ananufaika nayo, na si dua tu, asema wabima yumalu anhu anil birri, na matendo ya wema yanayofanywa kwa lengo la anayefanyiwa ni marehemu pia yanafika. Hapa tumemswalia Nabii Muhammadin, si jambo la upuuzi limfanyika hapa, imefika kule. Hizi swala za mtume zote thawabu zimekwenda, kwa sababu nia silikuwa ni yeye, zimefika. Lakini pia ikasema kwamba ajma'al ulamau ala anna duaa walistighfara, wanawachuoni wote wamekubaliana kwamba dua, istighfari, unaona, wasadaqati almaliya, na sadaka za kifedha, walibadati almaliya min asadaqati, na ibada za kifedha zinazotolewa kwa njia ya sadaka, walhaj na hija, walumra na umra, annahu yasilu thawabuha ila almayit, kwamba yote hayo sadaka, dua, istighfari, hija, kama mzee hakwenda kuhiji, mtu akasema nakwenda kumuhijia mzee wangu, unaona, umra akaenda kufanyiwa, yote annahu yasilu thawabuha, yote thawabu zake zinafika kwa marehemu. Tumswalie Nabii Muhammad. Sasa nani atakayekuja kusema kikao hiki batili katika maelezo kama haya? Ni si maelezo ya kubuni, si maelezo ya kubuni. Yule alikuwa ni mwanamama akisema, ya Rasulallah, mimi mzee wangu amefariki, hakwenda hija, sasa nielekeze, je, nikienda kumhijia inakubalika? Mtume anasema nenda kamfanyie. Sasa utasema vipi kikao hiki ni batili na kumfanyika kheri kubwa hapa, zimfanyika dua na saha ndio kama hizi zinakwenda. Unaona maneno hayo, mashekhe wataendelea kusema. Kwa Mungu atukubalie kikao chetu. Imamu, poleni kwa msiba huu, adhama Allahu ajrakum. Mwenyezi Mungu ampanulie mzee wetu kaburi lake, lakini tuendelee kumwombea dua, dua zinafika. Tuendelee kumtolea sadaka, sadaka zinafika, na kheri mbalimbali zote zitakazokusudiwa kwa ajili ya mzee zinafika. Mimi hapa nifike ukomo, nimkaribishe moja kwa moja Shekhe wa wilaya atufungie kikao chetu inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.